Wananiita PR mkipenda Presenter Ramsey, na kila siku ukinipa shavu nitakupa shavu. Watch video, comment, share, subscribe. Cha muhimu na click kwenye ile notification bell ili wakati wote tunaweka kipindi unakuwa wa kwanza kukipokea. Niko na mwanadada fulani mu amazing tu sana na ningependa tupige na yeye story, manake story huwa inaanzia hapa. Ningependa kwa mtu anakutazama kwa mara ya kwanza ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Mary Proud na nimekuja kupeana story. So niko na hii story kwa wale wasichana wenye tunajuana, tunaendanga Kilimani, tunafanya biashara.
Biashara gani?
So kazi yetu hakuna mtu mwenye ati atatushika. Biashara yetu ilikuwa kali juu ilikuwa kupatana na mtu unamwekea mchele, alafu first si amekuona alafu mkabambika. Na si mi sikuwa natakanga mtu atanipeleka BNB. Mi nilikuwa nataka mtu atanipeleka kwake.
Wait. So mchele mnamwekea wapi?
So like tunachukua na kwanza to make sure tumeenda kwake first. Na tulikuwa tunaangalia mtu mwenye anakaa like anaenda kwake, unanipata? So juu obvious ni watu wako na do, hata kukomboa nyumba mbili it's not an issue. Like lazima ukuwe na ile macho ya ndani ujue huyu venye yako and all the stuff. So tulikuwa lazima angetufikisha kwake. Then
Mnawatafuta wapi hawa watu kwanza? Walikuwa wanapatikana wapi?
Kilimani. Tulikuwa tunapatana Kilimani. So unaenda kwa huyo mtu, then tuseme for example tumekaa alafu maybe aseme anataka ku freshen up. Juu sijui nini inakuanga shida ya mabombe. Wewe ukifika lazima tu freshen up. So kuna drink yenye ataacha mkikunywa. So tulikuwa hiyo yenye anakunywa tunamwekea mchele na hata notice. So tulikuwa tunamwekea mchele alafu tunafagia nyumba. Cause kuna mwenye tulikuwa tuna make deal na yeye ako na gari lori. So unabeba nyumba kila kitu.
Mnafagia kila kitu.
Unabakisha nini? Kila kitu. Juu hata wakiweza amua kukutumia ni kukutumia vibaya. So unaenda unafagia kila kitu. So ikaendelea hivyo, tunaendelea tukifagia, tunaenda tukifagia. So ika happen. Kapatana na mmoja. Alikuwa
Sasa hizo vitu mkifagia mnapeleka wapi? Hizo vitu zake mkishachukua mnapeleka wapi? Biashara ama kwa nyumba?
Obvious. Si obvious tu ni biashara. Obvious. Kwa nyumba ukipatikana nayo utasema aje?
Mnaenda mnauza. So mnaenda mnauza.
Si unatafuta tu, huwezi kosa, imagine, huwezi kosa, unauza. So alafu ukiuza unapata do zako. So ikafika point ika happen penye tukapatana na Mnigeria mmoja. Sasa huyo Mnigeria tukaanza kuvibe. Tukafanya tu the same venye tu tunafanyanga. Kuonana na mtu mnakunywa, alafu sasa unamwongelea deeply nice. Ile yenye ai hadi anaona hizo macho nimeangukia.
Ameangukia.
Sasa akiangalia macho zako ako like huyu hata hizi ni mess. So tukapitana na huyu Mnigeria tukabebana tukaenda. Baadaye akasema nataka ku freshen up. Si nikamwambia mimi sijui shida yao inakuwa nini.
Lazima tu freshen up.
Juu mimi mtu akikuja kwangu siwezi oga, unibebe, unitoke kila kitu. Acha tu tukae hapo tupige story hata ukitaka hadi kesho. So akasema nataka ku freshen up. Mimi na mimi nani si nikajua lazima tu uta freshen up. Juu ni bombe and all the stuff. Akienda ku freshen up kwa drink, nikamwekea mchele.
Uko peke yako hiyo time?
Niko solo. Penye wengine watatoka utajua. Penye
So mtu anaenda kivyake.
ni mtu unaenda kivyako, deal yenye inaivana unatokea na ukuje na lori. Juu kulikuwa na mmoja mwenye tulikuwa tunaenda na lori yake. Alikuwa tu nice juu hata ukimpea do zake, we si wewe ufanya biashara zako, wewe bora umenili.
Ndivyo.
So Mnigeria tukaenda, nikampigia after ameshazima. Melo mko? Sahi, wakakuja. Tukabeba vitu, tukabeba vitu, tukabeba vitu. Tukieka tu. Na hata watchman hawaulizi. But hii Kenya kila kitu ni do. But ukiwa na do, kila kitu ni possible.
Kila kitu ni possible.
Sasa ndio watu huyo watch tukampea do na tukaambia wewe nyamazia. Juu hata huyo msee nikumbuka.
Do ngapi mlimpatia kaa ngapi hivi?
Tulimpea 5K. Akaona ni deal imeivana. Juu hata unajua hiyo 5K unaenda kuimake kwanza double. Hata si double. Hey, ni more than double. So tukampea na gari ikaenda. Tukaambia haizi kukumbuka na haizi nikumbuka. Usikuwe na issue.
Sasa hizo hata simu ampigiani simu, like wanaweza wakakutrace na simu.
Sidhani hawezi. Mbona nikupe namba yangu? Nakupea namba yangu ya
Ama mko na za biashara pia?
hii Nairobi lazima ujue venye tu utajituma. Juu lazima ukuwe na kichela, so mpaka tu ujue venye tu utafanya. So ndo ika happen, huyu Mnigeria tukambeba kila kitu. Eg hii chihuahua.
Hii pia ilikuwa kwa form.
Unaweza ona chihuahua uko mimi nilipita nayo. Ilikuwa yeah, very fast.
Ikaingizwa kwa lori.
Very fast. Na by the way, hii chihuahua naiuza honestly. Naiuza ndo nipate do za rent. Juu kiliniramba bado. But naiuza. Juu sitaki tena kukaa nayo. Juu sikwangi like into pets.
So mtu akikuletea dosa hii anaenda nayo.
Akiniletea do nampea. Akiniletea do nampea.
So akupate wapi?
Anipate kwa anitext TikTok, najiita Mary Proud 850.
Mary Proud 850.
850. Naiuza.
So huyu namuuza pesa ngapi?
Hata hatuwezi kosana na mwenye ataulizia. Hatuwezi kosana for real.
Na uko sure haina tracker?
Ah, hey, hii ni animal, hii ni pet. Na ni mingi, kwani atajua ni hii? Plus kwani atajua ni nani amenunua? Haiwezi. Na plus hata siwezi kubali kitu like haiwezi julikana, hii haiwezi julikana. So hii naiuza. So hii kwa part of the story, lakini tuendelee. Sasa ikafika point sasa tumebeba vitu. So kuna place tulikuwa tunaenda kwa msitu kuangalia ni nini zenye tumechukua, juu kuna two bags. Tunaangalia ni nini tumechukua, juu saa zingine tulikuwa tunapatananga hadi na silver, unapatana na do. Sasa tunaangalia bags, tunaangalia bags. Guess what?
Mlipatana na kitu?
Kuna bag moja tuliangalia.
Madola.
Ati dola. Ati dola. Tuliangalia bag, tulipatana na mkono ya mtoi.
Mkono ya mtu imekatwa.
Mkono ya mtoto imekatwa na imekuwa ndani ya bag.
Kwa hizo vitu za Nigeria.
Na hata hivyo, yani ushaikuwa shocked. Sasa mimi nikaanza tu kujiquestions. Ma questions mingi najiuliza. Sasa mwenye huyu mtoto anasema nini penye yako? Mwenye huyu mtoto ana feel aje? Like ana feel aje? Nikaanza kuwa na questionings, naanza kusema kai Mary, hii ni mkono ya mtu hii.
Mkono ilikuwa imekatiwa wapi? Like mkono yote full hivi ama?
Toka hapa hadi hapa.
Imerapiwa.
Unaangalia ni mkono ya mtu imekuwa kwa bag. Ushaishtuka? Mi nilishtuka juu hadi marafiki zangu, juu ni mimi ndo nilipatana nayo. Like ni mimi tu. Sasa sijui tena niseme ni coincidence. The time tunafungua, mi tu ndo nafungua hiyo bag. Niliangalia hata sikuongea kama 5 minutes. Kwanza Mary nini, Mary nini, Mary nini. Angalia ni bag. Wakaona mkono. Huwezi scream, huwezi fanya anything. Wewe tu ni unyamaze. So ndo tukaona ni bag, tukaona ni mkono. Mimi nimeshindwa kuongea. Nashindwa ni nini itanifanya nikae nikaa sahau, lakini hakuna. Juu kai, siku imagine. Juu mi kama like ni kitu naogopa kama kuku siwezi simama ikichinjwa. Hii ni mkono ya mtu hii nimeona.
Sasa ulifanya aje? Reaction yako ilikuwa aje?
Nilinyamaza, nilikuwa nikaa niko traumatized. Like siongei, sifanyi anything, niko zuzu. For real.
Alafu sasa mliifanya aje? Mlipeleka wapi mkono? Ama mlienda kwa polisi?
Hakuna mi please. Aze, uweze enda kwa polisi juu bado nakumbuka tumeiba. What if tuende police station huyo mtu akuje kureport? So unaona ni ngumu. Mimi mkono tuliacha hapo, hata vitu hizo vitu hata hakuna hata moja. Hata upate hata mamilioni, hakuna hata moja tulitoka nayo apart tu from Chihuahua.
Na hakukuwa na do, hakukuwa na kitu kingine kana?
Zilikuwa lakini singetoka nazo.
Mliziacha hapo?
Mi tuliziacha. Tuliziacha na hapo life ikakuwa somehow hard. Juu sasa nime give up, sitaki hiyo kazi kabisa. Juu sasa next unaweza enda upate ni mtu wa kwenyu unachukua. Sasa mimi nikasema mimi hiyo maisha mimi sitaki, acha tu nirudi zangu ghetto. By the way, mimi nataka tu kuambia watu hapo nje. Hizi kazi za pesa za haraka hazisaidii.
Ni tricky sana.
Ni tricky na hazisaidii.
Pale kwenye comment section ningependa tu niandikie kitu. Ni nini ambayo umewahi kutana nayo strange? Na amesema kwamba huyu mbwa yuko kwenye soko anauzwa. Utataja bei ama ni kwa DM?
Acha nipatie DM.
Okay. Kwa hivyo iwapo unamtaka ni DM pale, ama ulisema wakupata wapi, wakumbushe tena mahali watakupata?
Mary Proud 850.
Okay. Kwa hivyo ukienda pale utampata na utaweza kumuulizia kuhusiana na huyu mbwa. Wananiita PR ama ukipenda Presenter Ramsey, na kila siku ukinipa shavu nitakupa shavu.